Where have you been?
Give you money.
A long time I can't see you.
No problem.
You here in Dar es Salaam? Did you get your estate from Vijana Real Estate?
Yes, I'm in Of course, that's why I'm here. Did you eat in already, guys?
Yes. No, we are waiting for you. You just come and then we can go and eat.
Okay, the food is here, by the way.
Okay.
Mi nimependa na niwasapoti na nimefurahia kuona Vijana Real Estate imeamua kuwekeza. Nimeona Misugusugu huko pia ipo. Niandalie kiwanja changu kama eka 10 hivi itanitosha.
Unao Mpoki hapo ana mtaa wake.
Ah, Mpoki unao mtaa tayari?
Kabisa na unawaka, sio mtaa, unawaka.
Wewe unawaka na taa? Yaani na maana umeme upo ndani.
Ndio maana ya mtaa, mtaa mkubwa afu unawaka.
Okay, hamna shida. Kikubwa ni kwamba wananchi wanatakiwa wajitambue, wananchi wanatakiwa kutambua kwamba ardhi ndio kila kitu, kwa sababu gari litaharibika, ukipata ajali hamna namna, lakini ardhi, nyumba ikiungua, lakini ardhi bado ipo. Kwa hiyo ardhi ina mata, muhimu tuwe na ardhi. Ndugu waandishi wa habari, je, ardhi mnayo? Kama ardhi hamna, naomba muone Vijana Real Estate waonyeshe kwamba ardhi ambazo unatakiwa kuwa nazo. Sasa hivi mjini kumejaa, msongamano ni mwingi, hali ya hewa imekuwa nzito, watu wenyewe kama unavyotuona tunanenepa every day. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na maeneo ambayo yana uwazi na hewa kubwa, kuanzia Misugusugu, Kibaha kuendelea kule, ndio mji ambao wa Dar es Salaam unaendelea kufanyaje? Kutanuka. So guys, tunatakiwa tuambatane na vijana wenzetu ambao wamejitolea katika nchi yetu kupambana na hali halisi ya maisha. Na vile vile nasikia ni shilingi ngapi?
Ni 2,600,000, lakini unalipa kidogo kidogo kila mwezi laki mbili mbili.
Can you imagine?
Unalipa ndani ya mwaka mmoja, tuna mwezi mmoja extra wa kujifikiria kumalizie.
Yaani unalipa kidogo kidogo, kiwanja ni milioni 2 na laki na laki sita, lakini huyu Mtanzania akaona kwa sababu maisha yetu ya Kitanzania ni madogo madogo, kumbe unaweza kulipa hata laki mbili mbili.
6.
Jamani, inashindikana. Ndugu zangu wananchi, mbona hata hili pia ni jepesi sana.
Sasa nirudi kwa Vijana Real Estate. Vijana Real Estate ni nini? Hii ni kampuni, tuelewane jamani. Unajua watu wengi wanauza viwanja, madalali wengi wanajihusisha na viwanja. Vijana Real Estate ni kampuni. Unaposema kampuni, manake wana location, wana address. Ofisi ya Vijana Real Estate kwanza iko pale Tegeta, ukija Chief House pale Tegeta Azania, floor ya kwanza. Nenda ofisini. Sio unampigia simu mtu anakuambia tuonane Kariakoo, tuonane Magomeni. Hiko ndio cha kwanza. Ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja, nyumba pamoja na mashamba. Kwa sasa hivi mradi mkubwa sana ambao mimi mpaka nimeshawishika kuwa balozi, nimeenda location. Watu wengi wanaenda kununua viwanja hawaendagi kuviona. Nendeni mkaone. Mimi nimefika, ukishapita Kibaha maili moja unafika pale mbele Kongowe, mbele kuna kituo kinaitwa Misugusugu. Kuna lami inaingia kushoto. Kwa nini nimekubali kuwa balozi? Kwanza viwanja vimepimwa. Ninavyomaanisha vimepimwa ni kuna ramani kabisa. Ukifika pale unapewa ramani yako binafsi, lakini pia unaonyeshwa na ramani ya eneo husika. Ni kilomita 2 kutoka Misugusugu, barabara kubwa ya kwenda Morogoro. Lakini uzuri mwingine, kwa nini hawa vijana wameamua kuwatafutia vijana miamvuli ya uzeeni? Si wote tunajua gari unaweza ukanunua leo, kesho likapata ajali. Naomba mtu anionyeshe kiwanja kilichowahi kupata ajali hapo. Kiwanja kijawahi kupata ajali. Niambie, kwenye familia watu wakigombana, wangapi wanagombaniaga nguo na wanagombania magari? Wengi wanagombania nyumba. Nyumba inakaa juu ya kiwanja. Sasa viwanja vya pale viko square mita tofauti. Kuna inaanza square mita 400 mpaka square mita 700. Sasa kingine kwenye bei, ndio maana mimi nikajaribu kuongea na wakurugenzi nikamwambia mbona mnauza viwanja bei rahisi? Akasema anachotaka vijana wengi kwanza muame kwenu. Mkitoka kuhama kwenu muame kwa mashemeji. Watu wengi wanakaa kwa mashemeji zao. Shemeji yake anashabikia Manchester na itabidi ushabikie Manchester kwa sababu atakufukuza. Wengi wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, kwa sababu mnalala kwenye corridor. Vijana Real Estate imeleta sasa fursa kwa vijana kupata viwanja. Nataka niwaambie, kuna pombe naijua kubwa hivi inauzwa 380,000. Lakini hawa kiwanja kwa mwezi unapeleka 200,000 ndani ya miezi 12, afu mwezi mmoja 13 ni ofa. Kuna kitu kizuri kama hicho? Alafu bora wangekuwa wanauza ni wazee, wangekuwa wanajua maana ya maisha, lakini ni vijana, manake nao wanaogopa maisha. Ndio maana nataka na sisi tujikomboe, tutoke kwenye huo utumwa wa kutomiliki kitu. Yaani ukitoa akili yako na nguo unamiliki nini? Basi miliki kiwanja.
Na sio kiwanja kila weekend unaenda kukiangalia unarudi, kwani kinaumwa? Kiwanja ndio ukajenge. Unapeleka 200,000 kila mwezi, ndani ya miezi 12 unapewa ofa mwezi wa 13. Hebu fikiria 200,000 mbili, kiwanja square mita 400 mpaka 700 kinauzwa kwa 2,600,000. Ukiangalia tarehe 1 mpaka 30 umeonga shilingi ngapi? Huwezi kunipa jibu. Lakini kila mwezi unafika pale Chief House, Tegeta floor ya kwanza, jengo la Azania, unatoa 200,000 ya kwanza. Kuna njia za kutuma, unaweza usiende ukatuma kwenye account, lakini unatuma. Mwisho kabisa hati. Hapa ndio nataka niwaambie. Kopesheka. Unakopesheka kwa nini? Kwa mali isiyohamishika. Mali isiyohamishika ni kiwanja. Hati ukiwa nayo ambayo Vijana Real Estate wao wanakuhakikisha kukupa hati baada ya kumaliza malipo yako, tena bure, na wanafuatilia wenyewe baada ya kutoa 2,600,000. Fikiria umetoa 2,600,000 kwa 200,000 mbili kwa mwezi kwa miezi 13, unapata kiwanja chako, unaletewa hati. Ukishachukua hati unaenda benki unakopa, unajenga nyumba yako. Vijana Real Estate wako hapa kwa ajili ya kutuokoa sisi vijana, na mimi binafsi pale nina eneo langu, ukienda utakuta kuna mtaa wa Mpoki. Kwa hiyo kuanzia leo mimi ni balozi wa Vijana Real Estate. Mimi nawashukuru sana kwa kuniona na kwa kuamua kunichagua kupeperusha bendera ya Vijana Real Estate. Kwa hiyo vijana wenzangu, lakini pia tutakuwa tuna usafiri kila Jumamosi kwa wale ambao wanataka kwenda kupaona, unakwenda unapaona, unalipia, unarudi. Baadaye malipo utakuwa unafanya mwenyewe kwa njia ya benki. 2,600,000 kiwanja square mita kuanzia 400 mpaka 700, lakini malipo ni 200,000 mbili tu kwa mwezi. Unataka nini? Hati juu yao. Miezi 12 wa 13 ofa. Jamani, tuchangamkie hii fursa. Muda ndio huu sasa. Inabidi tumiliki viwanja, na kuna watu wanasemaga nyumbani mbali. Hamnaga nyumbani mbali. Ukitoka nyumbani unaenda kazini, ukitoka kazini unarudi nyumbani kulala, pana umbali gani? Mimi kuna watu najua wanakaa Mlandizi na wanafanya kazi posta. Anayekwambia nyumbani mbali anakudanganya, hakuna umbali nyumbani. Jamani, tununue viwanja. Vijana Real Estate, account yao ya Instagram ipo pale, follow, angalia wanafanya nini, nyumba ngapi wameshauza, na tena sio nyumba ambazo hazina migogoro. Unajua kuna makampuni yanauza nyumba zenye migogoro. Hapa zinauzwa nyumba, viwanja na mashamba. Pata nyumba, viwanja na mashamba kupitia Vijana Real Estate, kwani wao ndio wa kweli kwenye biashara hii. Ni kampuni imesajiliwa kiserikali, lakini pia wana ofisi. Ukifika pale Chief House Tegeta floor ya kwanza kwenye jengo la Azania, unakwenda pale unauliza floor. Ukifika pale utahudumiwa vizuri, kuna dada, kuna secretary, kuna ofisi, utauliza vitu vingi hata nje ya kiwanja, lakini vinavyohusiana na ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kumaliza hapo nasema kwamba niishie hapo. Sije nikaanza tena una watoto wangapi na mademu wangapi huko, sitaki kwenda. Kwa hiyo kama kuna mwenye swali kuhusiana na mambo ya viwanja, kuhusiana na Vijana Real Estate, mimi niko hapa kwa ajili ya kujibu.
Ni lazima mtu atoe kwa mwezi, hata katikati ya siku hizi ambazo labda pengine amepata hela, na kama amepata labda let's say zaidi ya hiyo.
Nishakuelewa, ukiendelea utaharibu. Umewekewa mwezi kwa sababu watu wengi ni wafanyakazi na mwezi ni deadline kwamba tarehe 1 mpaka 30 wewe ushalipa. Lakini kama mimi napiga dili, tarehe 3 nilitoa 200,000, tarehe 14 nimepata tena 200,000. Manake ninavyolipa Vijana Real Estate wao wananiambia kwamba nimeshalipa kwa miezi miwili. Kwa hiyo sio lazima ufike mwezi. Unavyopata unaenda tena. Ukimaliza, na faida nyingine, ukimaliza haraka kulipia kiwanja chako na hati pia inakuja kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unaweza kujikuta umemaliza deni ndani ya miezi 6 na umeshapata hati yako ndani ya miezi 6. Ila tumeweka miezi 12 ambayo 13 ni kama bonus, ili kwa watu wengi isiwaumize kichwa. Unajua hakuna kitu kibaya kama unataka kugongwa na gari kwa sababu ya kulipa kiwanja. Yaani mawazo yako yako kwenye kiwanja. Sisi tunataka tufanye, unatoa kwenye maisha yako unakuwa flexible. Unalipa ada ya watoto, gari yako unaweka mafuta, unakunywa bia kidogo, unaonga, lakini na kiwanja unacho. Kwa hiyo inakupa Vijana Real Estate inakupa room ya kulipa kwa wakati bila stress. Unajua ukimwambia 400,000 mtu anaweza asiwe nayo, lakini 200,000. Kwa swali lako zuri, unaweza ukalipa kaka ndani ya mwisho wa mwezi, labda tarehe 3 umelipa, lakini tarehe 8 umepata dili. Sisi tunaishi kwa dili pia. Kwa mfano kama mimi hapa niko kwenye dili, hii ni kazi nje ya EFM. Nikitoka nakimbilia pale, ila hii ni kazi pia. Kwa hiyo mimi tayari sasa hivi hapa nitaomba nipunguze jamani langu. Nitapunguza 200,000 pia. Kwa hiyo hii ni fursa jamani. Watu wengi hatujui kutunza hela, basi tutunze kwenye viwanja. Unapata unatupia pale. Ukishaambiwa akaunti yao ni hiyo, Nalipa taratibu, 200,000 sio nyingi, japo ni hela, ila sio nyingi. 2,600,000 kwa kiwanja kwa sasa hivi. Mimi nakumbuka wazee wetu wamejenga kwa tabu sana. Sasa sisi tusijenge kwa tabu. Kama mtoto wako alipata tabu, usije ukapata tabu na wewe. Au wewe usimfanye aishi kwa tabu kama zamani, wakati sasa hivi kuna teknolojia. Hii ni nafasi ambayo hata serikali yenyewe ikisikia kuna vijana real estate wao wanawasaidia vijana kupata viwanja kupitia Wizara ya Ardhi, watashangilia kwa sababu walikuwa na uwezo wako tuambia bwana kuna shisha mpya zimeingia. Kuna shisha mpya zimeingia. Kuna viwanja vipya vimefunguliwa tukamalize hela. Lakini kujenga, hata kwenye vitabu vya dini vinasema mtu akikushauri kitu kizuri anapata thawabu. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri, tujenge. Na unajenga na nani? Na Vijana Real Estate. Unataka nyumba? Tuone Vijana Real Estate. Tutakuonyesha bwana nyumba nzuri inapatikana hapa. Una shamba, unauza au unataka kununua, tunahusika. Kiwanja, twendeni tukajenge Kibaha. Kama mnavyoona kwenye skrini hapo, tumeenda ni eneo la juu ambalo halina maji. Ukitaka kununua kiwanja, nunua kipindi cha mvua. Pale maji, nani aliwahi kuona duniani maji yanapanda juu? Maji yanashuka chini siku zote, ndio maana kuna shawa. Kwa hiyo pale tulipo ni juu kabisa, kilomita 2 kutoka barabara kuu, na pale tuliposimama nyuma ukigeuka kushoto ndo mtaa wangu Mpoki Street. Kwa hiyo njoo ukae na mimi pale. Tutaanza kujenga wote kwa hela hizi hizi ndogo ndogo tunazopata. Tunakaa Kibaha, tunakuja mjini. Tena tukikaa kule tunaanzisha starehe kule kule. Tunaanzisha misugusugu pub, au sio? Kwa hiyo tunakuwa mnapata fursa, tukifungua pub wengine wanauza utumbo. Umenunua kiwanja afu unakunywa supu ya utumbo, maana unajiandaa kujenga. Au sio? Bati bei kubwa. Taratibu. Kwa mimi naomba tena nitumie nafasi hii kuwashukuru Vijana Real Estate kwa kuwepo hapa, lakini pia kumshukuru Mungu, bila kusahau kushukuru vipaza sauti vyote. Hivi vimetulia hapa kwa sababu mimi naelezea mambo ya Vijana Real Estate. Lakini kimoja kikukufuata nyumbani kwako ujue msala. Yaani hiki kimoja kikazoea bwana. Bwana tunasikia hapa unakaa msala. Ehe. Vipo tunaviona hapa. Lakini hapa uko huru hivi sasa viongei vinanisikiliza. Sasa kikufuata wewe hivi. Bwana nasikia umemtupa mama yako. Nimemtupa jalala gani? Hapo waandishi mimi ninachowapenda, mnaweza mkauliza vitu kumbe na nyinyi mnafanya. Bwana nasikia una pa kulala, kumbe nawe una pa kulala. Sema kwa sababu wewe una kipaza sauti. Eh? Na mimi nikisema bwana mbona nawe una pa kulala? Ah, sisi ndio tumekuanza. Una pa kulala. Naambia basi sasa sina pa kulala kinoti tumeamka. Jamani. Hii hamna pa kulala, hamna pa kulala mwisho leo. Pa kulala tupo ni misugusugu na Vijana Real Estate. Nenda.